Nampisha Victor Kenani kukusomea muktasari wa habari.
Shukran Martha. Waziri Mkuu wa Qatar amelaani shambulio la Israel dhidi ya viongozi wa Hamas nchini mwake, akilitaja kuwa la usaliti na kusema lilikusudia kuvuruga mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza. Zaidi na Sam Batenzi.
Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amesema Marekani, mshirika wa karibu, ilijulisha Katari kuhusu mashambulizi hayo dakika 10 baada ya kuanza. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel ilijulisha Washington, lakini si kwa wakati mwafaka wa kuzuia shambulio hilo. Amesema anasikitishwa na mahali ilipotekelezwa, ingawa aliongeza kuwa kuwamaliza Hamas ni lengo la maana. Hata hivyo, alisisitiza kuwa kulipua shabaha nchini Qatar hakukuendeleza maslahi ya Israel wala Marekani. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amelaani shambulio hilo akilitaja kama ukiukaji wa wazi wa mamlaka ya nchi hiyo. Amesema pande zote zinapaswa kujikita katika kufanikisha usitishaji mapigano badala ya kujaribu kulivunja. Saudi Arabia imeelezea shambulio hilo kama la uhalifu, huku Ujerumani ikionya kwamba imehatarisha juhudi za kuwaachilia mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema shambulio hilo linaweza kuchochea zaidi mzozo huo.
Jeshi nchini Nepal limepelekwa katika uwanja mkuu wa kimataifa wa ndege na baadhi ya majengo ya serikali kufuatia maandamano ya kupinga ufisadi yaliyogeuka kuwa ya vurugu siku ya Jumanne. Waandamanaji waliteketeza kwa moto majengo kadhaa yakiwemo bunge la taifa, mahakama ya juu na hata makazi ya waziri mkuu mjini Kathmandu. Tukio hilo limesababisha waziri mkuu KP Sharma Oli kujiuzulu. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, mkuu wa jeshi la Nepal Ashok Raj Signel ametoa wito wa kufanyika mazungumzo ya amani, huku akionya kuwa jeshi liko tayari kuchukua udhibiti wa nchi endapo tu maandamano yataendelea. Utafiti mpya wa Umoja Mataifa umebaini kwamba kwa mara ya kwanza idadi ya watoto wanaokuwa na unene kupita kiasi zaidi duniani umezidi wale wanaodumaa kutokana na utapiamlo. Shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF limesema hali hii imesababishwa na mabadiliko kutokana na vyakula vya kiasili kuelekea ulaji wa vyakula vilivyosindikwa kupita kiasi vyenye sukari, chumvi na mafuta kwa wingi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, karibu asilimia 10 ya watoto duniani, sawa na watoto milioni 188, wana unene kupita kiasi. Nchi za visiwa vya Pasifiki ndizo zimeathirika zaidi, lakini pia mataifa mengine mengi yenye kipato cha chini na cha kati yameathiriwa. Nchini Afrika Kusini, robo ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 ni wanene kupindukia. Na ripoti ya uchunguzi uliosubiriwa kwa muda mrefu imebaini kuwa mpango ulioendeshwa na madaktari wa Denmark wa kuwawekea wanawake na wasichana wa jamii ya Inuit vifaa vya uzazi wa mpango nchini Greenland ulifanywa bila idhini yao kwa kiwango kikubwa. Mpango huo ulianza miaka ya 1960 hadi mwaka 1990 na ulitekelezwa kwa kasi na kwa wingi wa kushangaza. Kufikia mwisho wa mwaka 1970, zaidi ya wanawake na wasichana 4,000 wa Greenland, ambao ni takriban nusu ya idadi ya wanawake waliokuwa na uwezo wa kuzaa katika eneo hilo la Aktiki, tayari walikuwa wamewekewa vifaa hivyo. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen ameomba msamaha kwa mpango huo na amepanga kuelekea Greenland mwishoni mwa mwezi huu kutoa msamaha rasmi ana kwa ana. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Victor Kenani. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio shirika. Nchini Tanzania ni pamoja na Capital FM na Bomba FM. Nchini Kenya Mwanedu FM, Uganda Voice of Busoga, nchini DRC ni Radio Muungano Beni, na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya tunapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Waziri Mkuu wa Qatar amelaani shambulizi la Israel dhidi ya viongozi wa Hamas katika nchi yake na kusema kuwa lilikuwa na lengo la kuhujumu mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza. Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani ameongeza kuwa Marekani, ambaye ni mshirika wake, iliifahamisha Qatar kuhusu mashambulizi ya Israel dakika 10 baada ya kuanza. Kwa upande wake, Donald Trump amesema Israel ilikuwa imeiarifu Washington, lakini haikuwa kwa wakati ili kuweza kuzuia shambulizi hilo. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Katika Taarifa ya ikulu ya White House inaeleza kwamba Rais Trump amejisikia vibaya sana kuhusu mahali ambako shambulizi hilo limefanyika. Hata hivyo, amesema kuondoa Hamas ni lengo ambalo linastahili. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amelaani vikali shambulizi hilo na akisema ni la kizembe na linaloonyesha uoga mkubwa.
Qatar has spared no effort.
Haijarudisha nyuma juhudi zetu. Sasa ili kukomesha vita hivi, tutafanya lolote liwezekanalo ili kuvimaliza kabisa, kukomesha uadui huu wa Gaza, haswa linapokuja suala la mazungumzo ya sasa. Sidhani kama kuna kitu halali, haswa baada ya kuona shambulio kama hili linatokea kwa kiasi hiki.
We're seeing such an attack happening like this.
Hamas imesema watu 6 wameuawa katika shambulizi hilo la huko Doha, lakini hakuna hata kiongozi mmoja kati yao. Hamas imesema shambulio hilo limethibitisha bila shaka kuwa Israel haitaki makubaliano ya amani. Kundi hilo limesema pia jaribio la kumuua mjumbe wake wa mazungumzo limefeli. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kwamba shambulio hilo lililoidhinishwa linaweza kusafisha njia ya kumaliza vita huko Gaza, na ametoa wito wa moja kwa moja kwa Palestina kuikataa Hamas na kuchagua njia ya amani.
On this day, as in Israel acted wholly independent,
Siku ya leo, kama zilivyokuwa siku zote za nyuma, Israel imeonyesha kuwa ni nchi inayojitegemea na yenye nguvu, yenye kujitegemea kabisa, na sisi tunahusika katika kitendo hiki cha kuiangamiza Hamas, na kitendo hiki kitafungua njia ya kuvimaliza vita hivi, kuvimaliza vita vya Gaza.
and we take full responsibility And this act can open the door to the end of the war, end of the war in Gaza. This action can open the door to end of the war in Gaza.
Tayari katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali shambulio hilo la Israel akisema ni la ukiukwaji wazi wa uadilifu wa ardhi ya Qatar. Amesema pande zote zinapaswa kujitahidi kufikia usitishaji wa mapigano badala ya kuendelea na mapigano. Kwa upande wake, nchi ya Saudi Arabia imeelezea shambulio hilo kuwa ni uhalifu. Ujerumani pia imeonya kwamba inahatarisha juhudi za kuachilia mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Naye waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema shambulio hilo linaweza kusababisha mzozo huo kuendelea kuongezeka.
Taarifa yake Omari Mkambara. Ripoti mpya imebaini kuwepo vitendo vya unyanyasaji mkubwa unaotekelezwa na polisi nchini Kenya, ambapo karibu nusu ya wananchi walioulizwa walisema wamewahi kutendewa vibaya na maafisa polisi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya kwamba matokeo haya yanaonyesha dosari kubwa katika mfumo wa usalama, hali ambayo imesababisha Wakenya wengi kuwa katika hatari ya kunyanyaswa na kukumbwa na ukatili kutoka kwa polisi. Akisa Wandera anaelezea kilichopo katika ripoti hiyo.
Ripoti hii imetolewa na shirika la International Justice Mission, na ripoti hii inafichua kiwango kikubwa sana cha unyanyasaji wa polisi na changamoto kadha wa kadha. Ilichanganua kiwango ambacho unyanyasaji wa polisi unaendelea kuwaathiri Wakenya wengi. Ulichanganua maoni ya zaidi ya watu 5,700, na hivyo wanasema kuwa ni moja ya tafiti kubwa zaidi kuhusu uwajibikaji wa polisi hapa nchini Kenya. Asilimia 43 ambao walihojiwa wanasema kuwa walipata unyanyasaji wa polisi, na wanasema kuwa aina nyingi za unyanyasaji ambazo wameangazia katika utafiti huu ni kama kuitishwa rushwa. Wanasema kuwa kulikuwa na vitisho pia. Wanasema kuwa wengine wao walifungwa kiholela. Ripoti hii inaeleza kwamba hata pale kesi zinaletwa kotini, uchunguzi huchukua muda mrefu sana, na wanasema kuwa kiwango cha hukumu hubaki chini sana kwa maafisa hawa, na ulinzi wa mashahidi pia ni dhaifu sana. So watu wengi wanasema watu wengi wanaogopa hata kuwaripoti mapolisi kwa sababu hawana imani kuwa haki itatendeka.
Mwandishi wa BBC Akisa Wandera. Kila ifikapo Septemba 10 dunia huadhimisha siku ya kupinga matukio ya kujiua kila mwaka. Takwimu za shirika la afya duniani zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 700,000 ulimwenguni hupoteza maisha yao kila mwaka kwa kujitoa uhai, na wengi zaidi hujaribu bila mafanikio. Mwenzangu Jamhuri Mwa Vyombo amezungumza na Sofia Sanga, mtaalamu wa afya ya akili na mhadhiri katika Chuo Kikuu Muhimbili.
Zaidi ya watu 720,000 wanafariki kwa kujiua duniani kote kila mwaka, na hizo takwimu zinaonyesha kwamba kundi kubwa ni vijana kuanzia miaka 15 mpaka 29, lakini asilimia karibu 70 ya vifo vinavyotokea katika nchi zinazoendelea ambazo ni pamoja na hizi za kwetu za Afrika Mashariki, 70% ya vifo vinavyotokea husababishwa na vifo vinavyotokea kwa kujiua.
Nini hasa kinasababisha, nini huchochea hali hii?
Sababu za mtu kusitisha uhai haziko moja kwa moja. Sababu za mtu kujiua zimegawanyika pia katika maeneo matatu. Tunasema kuna sababu za kibiolojia zinaweza kuchangia, sababu za kisaikolojia, sababu za kijamii na mazingira. Kwa hiyo hizo sababu zikiungana zinaweza kumpelekea mtu akapata changamoto ya afya ya akili ambayo inaweza baadaye ikampelekea yeye kuhisi kwamba hana thamani katika maisha yake na huenda anahitaji kujiua. Hiyo kwetu tunachukulia kujiua kama changamoto ya afya ya akili. Tunapozungumzia tatizo la afya ya akili, maanake huyu mtu tayari yuko kwenye wakati ambao uwezo wake wa kufikiri, hisia zake na matendo yake havishabihiani.
Rafiki yako amekumbwa na dalili kama hizo, unafanyaje? Unakimbilia wapi?
Kwa hiyo jambo la kwanza, unapomwona mtu ana hizi dalili za sonona, dalili za kukosa amani, dalili labda za kuzungumza zungumza, zungumza naye, mpe nafasi kabisa ya kumsikiliza. Lakini kitu kingine, kwa yule ambaye sasa ameshafika kwenye stage ambazo unaona ameanza kuandaa mazingira na vitu kama hivyo, huyo unahitaji kumtengenezea mazingira ya kumfikisha kwenye kituo cha afya, hata kwa kutumia nguvu.
Mahojiano haya yanatupeleka viwanjani kwake David Nkya.
Oh yes. Habari yako Martha Saranga, habari yako msikilizaji.
Salama.
Jioni ya jana na usiku wa kuamkia leo imepigwa michezo kadhaa ya kufuzu kombe la dunia kwa ngazi ya timu za taifa. Kwa uchache, Ufaransa 2, Iceland 1, Hungary 2, Ureno ya Cristiano Ronaldo 3, Serbia 0, Uingereza 5. Tanzania ikiwa nyumbani kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Niger. Kenya 5, Seychelles 0. Majirani zetu hawa wamewachapa watu vilivyo kabisa. Gambia 2, Burundi 0, lakini pia Zimbabwe ikachapwa na Rwanda goli 1-0. Kwenye ndondi ya maugomvi unaolipa, bondia Fabio Wardley amesema hakusita kuhusu kupigana na Joseph Parker na ana mpango wa kuthibitisha kwamba yeye ni mkali katika uzito wa juu pale atakapomtwanga mpinzani wake huyo. Mwingereza huyo atamenyana na Parker Oktoba 25 mjini London, huko mshindi akitarajiwa kuchuana na mkali Alexander Usyk. Kama Parker akiwa na taji la WBO, Wardley pia ameorodheshwa katika kiwango cha juu cha WBA, lakini aliamua kuchuana na Parker baada ya kumsubiri Usyk ambaye ana majeraha kurejea uwanjani. Kwenye riadha, mafuko za upepo, rais wa riadha wa dunia Sebastian Coe amesema wanariadha watakaoshiriki katika mashindano ya dunia huko Tokyo watakabiliwa na changamoto kubwa kabisa ya joto. Mashindano hayo ya siku 9 yanayoshirikisha nyota wakubwa duniani wa riadha yataanza Septemba 13. Japani imevumilia msimu wa joto zaidi tangu rekodi zilipoanza mwaka 1998 88 na hali joto ya ikiongezeka kwa zaidi ya nyuzi joto 2.36, na inatajwa kwamba wakati mashindano haya yatakapoanza Martha, itakuwa ni nyuzi joto 32. Sio mchezo kabisa. Kwa ufupi, tetesi za soka, Real Madrid ina nia ya kumsajili mlinzi wakati wa Tottenham Hotspur Mick van de Ven mwenye miaka 24, lakini Spurs wanafikiria kumuuza kwa euro milioni 70.
Mchezo.
Na Arsenal itazingatia mauzo ya mshambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus na mshambuliaji wa Ubelgiji Leandro Trossard katika dirisha la uhamisho la Januari ili kuweza kumpata mchezaji mwingine. Nimemaliza michezoni kama kawaida, lakini huyu anasema kwa hali hii ya maisha, tangu umeanza kujitegemea umewahi kutaabika?